Unajua zile kuniombea mimi.
Mm.
Sema bwana blaza na kiasi hichi, akamtajia hela ndio kwa nao mimi. Kikili kakala huku na huku mwanangu, lori la kwanza likapita. Yaani akawa kila mambo lori linalokuja mwamba anaongea nao nini. Ikaja lori moja hilo. Lile lori lenyewe lile lina Wasomali wawili.
Mm.
Nao wanaelekea hapo hapo Nampula.
Nampula
Yule mwamba kutokana na yeye ndio di zake na nini, akamwambia yuko wapi wewe? Yeye mtu wapi? Mtanzania. Ana dokumento. Kaambia bwana dokumento anayo, sema ana templari. Kama templari baridi hiyo kidogo mambo yatakuwa ni sana hiyo. Labda tu ataki ya juisi njiani, lakini baridi kama templari hiyo anayo baridi. Si unaona wenzia hapa mimi niko nao yeye hao naenda nao huku naomba Mungu tu wa Somali. Nikaona basi baridi hawa naomba Mungu, twende tukaombe Mungu wote pamoja hivyo hivyo. Tu mimi mwenyewe nataka niende tusafiri usiku hivyo hivyo kiundava undava. Basi kweli kicha wangu mwanangu, ile chuma ile tumekuja kuipata pale saa 6 usiku. Safari inaanza mwanangu, oya safari inaanza.
na Wasomali hapo.
Tuko na yani afuuliza nyewe sasa kufanya sio kama ndo tukae mbele kwenye gari ndani, tupo kwenye lori afu sisi tumekaa, ile lori limepigwa turubai nyuma,
Mm. Mm.
afu sisi tuko juu ya ile mizigo. Ina maana tumeshikilia zile belti ambazo wamefungia ule mzigo ule.
Mm.
Unajua zile kamba ambazo wamefungia ule mzigo ndo tumeshikilia zile.
Mm.
Huku mgongoni nina kibegi changu mimi. Tumeshikilia zile belti, chuma inaenda. Chuma inaenda mwanangu, chuma inaenda. Oya, kwa mara ya kwanza kicha wangu sikuamini. Oya, kwa mara ya kwanza yule kichaa kapeleka ile chuma, kapeleka ile chuma. Kafika sehemu kakuta gogo tu, yani kama mti ulikatwa huku ukawa unasubiriwa mtu yote aje, afu ule mti uje ufunge barabara.
Ufunge barabara.
Ile chuma imeenda imeenda, nikasikia breki zile za ghafla zile, si unajua zile.
Mm.
Mpaka sisi tulikuwa hivi, lakini tukajikuta tumezishikilia zile kamba, lakini tukajikuta tumegeuka, wengine wamegeukia kwa upande wa pili kwa zile breki zilikuwa yani zile za ghafla, si unajua zile.
Mm. Mm.
Mti ule ukadondoka mbele yetu kule ti. Ni pale pale nikajiongeza, nikawa na rekodi kauli za wale wanakijiji kule kwamba humu mapolini pampolini humu kwamba kuna watu wa Asia wasije kwa ikaja kwa ndombolo nini leo wanauaua sana watu. Sasa mimi ndivyokuwa nikavuta ile picha hivi, isije ikawa ndo hawa hizi chafu hizi. Nikafunua ile turubai ile, nikaingia ndani pale kwenye vile viroba viroba vile. Tap, afu nikachomeka, nikarudisha ile nikachomekea.
Mm.
Nikawa nimetulia ndani ya ile turubai namna hii.
Mm.
Na yule mwanangu tena pale ikabidi na wao washuke wale Wasomali. Umeona? Kumbe walivyokuwa wanashuka kule chini, waangalie kule mbele kilichotokea ni nini, na dereva huko anashuka. Kumbe ndio zile chafu zimeshaudondosha ule mti ulikuwa umepigwa kamba. Kuna msenge mwingine yuko juu kule upande wa pili akauvuta. Kwa hiyo wanaangalia huko, kuna gari linakuja, wanapeana signal, afu ule mti unadondoshwa ti, wewe lazima utasimama.
Mm.
Zile chafu zikaja hadi pale, kwanza dereva akawekwa chini ya ulinzi. Nasikia sasa, Você dinheiro está onde? Dinheiro, nikawa navuta picha kule, dinheiro nini? Dinheiro ndo hela. Hela ziko wapi? Sio, nikaona hizi chafu hizi. Hizi chafu hapa washaiteka gari.
Washaiteka gari tayari.
Hiyo usiku blaza hiyo.
Mm.
Hizi chafu washaiteka gari. Huwa dinheiro ziko wapi? Sio, walikuwa wanaongea kibango bango, yule dereva si Mozambiki mbango bango na yeye.
Mm.
Wakawa wanaongea naye kibango bango kibango bango, ikabidi sio yule dereva aongee nao wale kwa sababu ni ndugu zake, wamsamehe. Akamwambia bwana, mimi mwenyewe nimewabeba wapo Wasomali tu hao, labda hao ndo wana hela, hebu waangalie. Sijui unaelewa vizuri? Wamekuja kwa mamake anazunguka huku nyuma, anawatoa wale Wasomali waje mbele kwanza, wakawekwa chini ya ulinzi wale Wasomali, wakawa wanasachiwa wale Wasomali walikuwepo na Wanyamwezi. Yaani kiasi kwamba mimi mwenyewe ndo ningejua kwamba Wasomali wana dola, yaani mimi mwenyewe nilikuwa ndo niruke nao kwanza zile dola nianze kujipigilia mimi, kwa sababu walikuwa wachumba tu, waniambii kitu, si unajua lakini kwa sababu na sijui lolote na nini, lakini mimi mwenyewe nataka nifike safari yangu, nikaona no sweat baridi.
Mm. Mm. Mm.
Oa wale Somali mwanangu wakatoa dola pale, walivyotoa dola mwanangu, twendeni huko. Wakawachukua wale wa Somali, yule dereva akaambiwa hamna mwingine uko wapi? Oh, walikuwa wawili, walikuwa watatu, hawa mmoja kakimbia.
Mmoja kakimbia, mmoja ambaye ndo mimi nauliziwa hapo, ni mwenzenu yuko wapi?
Mm.
Oh, yeye alidondokea upande wa pili huko akaingia huko. Sasa wakati mimi niliposikia ule mlio pap, wale wa kitendo cha wao kuruka chini walijua na mimi mwenyewe nashuka chini, lakini mimi nikajiongeza pale pale, nikafunua ile turubai nikaingia huko. Kwa hawakuniona mimi nilipoingia, nikajipigilia kuna ile ile turubai nikawa nawasikia. Yule msingi mmoja akawa akachukua ile bunduki lake ile, ana umebeba nini humu? Anabonyeza bonyeza kwenye ile mizigo kwenye ile turubai, analichoma choma hivi, humu umebeba nini?
Anachoma choma.
Analichoma choma ile roli ile na ile mizigo juu.
Mm.
Mimi nimetulia zangu taa, kachoma choma mule, mwenzenu yuko wapi? Huyu atakupa kakimbia huku mapepe sijui na nini, yeye wanaongea ongea pale. Wale Wasomali wakabaki pale, wale wa jamaa wakaingia nao msitu, wakaenda nao msituni.
Msituni.
Waasi hao sio wazee au waasi, ikabidi wawachukue wale Wasomali waende nao msituni.
Mm.
Afu yule dereva akaambiwa, washa chuma yako jichenge, sijui unanisoma vizuri jichenge. Ah! Baridi ile chuma ikatekenywa pale, ikawa inaondoka mdogo mdogo, inaondoka mdogo mdogo. Ilivyotoka kama kilomita kadhaa hivi, nikaona hapa kidogo pametulia, baridi hapa, na kidogo kasi imezidi kuwa kubwa yani. Ina maana hapa dereva tena kashaipata main road hapa, anakanyaga tena hapa, hamna cheche yoyote hapa. Mimi ikabidi nitoke mule mdogo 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 mdogo, huku chuma inaenda, huku chuma inaenda, kufika sehemu kulikuwa kuna kama ile nahisi ni kama ni kona fulani hivi, yani inabidi dereva apunguze mwendo.
Mwendo.
Alipopunguza pale ule mwendo vizuri, na mimi pale nikajikuta nikatoka kwanza pale, nikaja hadi juu. Sasa nilipokuja juu nikasogea hadi mbele, nikawa namuona dereva pale.
Dereva unamchungulia.
Namchungulia dereva pale. Yeye ni yeye hajaniona bado, wala kile kioo cha pembeni cha huku cha kuangalia nyuma kuna ile truck inayokaa mbele pale cha kumwangalia mtu kwa nyuma kule au kile cha kule hajaniona bado. Mimi nikasikia hii dereva hajaniona, ila yeye yuko busy ana push push chuma. Si unajua zile. Nikawa namsikia dereva yeye anapiga simu sasa, anawapigia ndugu zake. Dai bwana, kama masaa mawili yaliyopita nyuma bwana, da si ndio tupo kwenye poli fulani hivi, anamhadisia ndombolo zilizotokea pale.
Mm.
Tumekutana bwana na wale watu wabaya, bwana, wale abiria wangu wanasema bahati nzuri mimi nilikuwa nishachukua changu mapema.
Mapema.
Nilikuwa na Wasomali wawili na mbongo mmoja, yule mbongo mwanangu kakimbia, wale Wasomali mwanangu ndo nimewaacha pale pale.
Pale pale.
Da, sasa sijui watawafanyaje wale mwanangu, wale wenyewe si unajua tupa tupa wale, ua ua si unajua zile. Wale lazima wanaenda kuwapiga njugu huko. Au kama sio kuwapiga njugu, kwa sababu Wasomali wenyewe nao si unajua michezo yao ya hatari na wenyewe wanaiweza. Wanaweza hata kaenda kujiunga nao baridi tu. Lakini mawili yani wale wanaweza kaenda kuwaua huko, kwa sababu mara kibao tu pale mbona washauaua sana vijiji vingine hivyo. Na poa tu, au wanaweza kaenda kukuachia kwenye msitu una simba huko. Yani poa tu. Yani minoma hiyo miwili kwamba kuliwa na simba wanyama ni kawaida tu, au kupigwa njugu, yani kupigwa njugu ni mkwaju, yani kupigwa bunduki ni kawaida.
Kawaida. Mm. Mm.
Si unajua vita mzee, vita isikie kwa mwenzio au vita isikie kwa jirani tu, usiombei isikutokee.
Msikutokee wewe. Mm.
Mzee vita yani isikie kwa jirani tu, usiombei ikakutokea wewe baba. Acha.
Kwa jamaa kanaongea tu kwenye simu.
Oe. Akawa anaongea kwenye simu sasa mimi namsikia. Nikawa nimejibanza pale asinione, nikawa nasikia sasa anavyomhadisia yule huyo mwamba anaongea naye mwenzake huko baridi.
Mwenzake.
Ile chuma ikaenda kufika sehemu kuna sheli. Yule mwamba alikuwa anataka aingie chooni. Akashuka pale akaitia ngoma sheli ile kwa nje pale pembeni akaipaki, akashuka akaenda zake chooni. Si unajua zile. Aliposhuka akaenda zake chooni, mimi pale pale nikaona hapa sio kweli. Afu hichi hapo usiku nikawa namchezesha kwa mbali, namuona yule kaenda zake chooni, si unajua zile. Nikaenda kwa mimi pale nikapanda juu pale ta ta ta. Nikaangalia hivi nikakuta ile mbala, si unajua ile simu yake ile.
Mm.
Nikaikuta simu yake iti hapo kwenye dashboard, afu kwa pembeni hapa nikavuta kile kidude tu.
Mm.
Nikashangaa, mbona kidude kina michuzi michuzi, michuzi yani hela, kina dola ambazo dola aliwachukulia wale Wasomali.
Hela wa Somalia.
Nikavuta pembeni hapa nikakuta michuzi kidogo, na mbala liko juu ile pale, nikaona nijipoze nini, lakini nikijipoza itakuwa.
Kwa ajili yule mwamba lazima tutasachiana, afu safari ndio inaweza ikafia hapa hapa, au akipiga simu yake itakuwaje? Nikaona no sweat. Mimi nikapoza ile michuzi ile. Lile mbala simu ile nikaiacha pale pale juu. Si unajua zile?
Mm.
Nilivyoiacha pale pale juu nikachukua ile michuzi, kulikuwa kuna dola alikuwa anaipata kama dola 900 hivi, na mitikashi ambazo dola zile zilikuwa za Wasomali.
Mm.
Nilipochukua zile hela nikazipigilia afu nikashuka, nikaenda tena pale pale kwenye ile turubai, nikaingia nikabunda. Na kile kibunda changu nimejipigilia tena, nikakifunga zangu kidosho changu vizuri, nikakipiga kamba, nikakipiga chaka. Si unajua zile, nikakipigilia. Sasa yule mwamba anakwenda anajua kwamba hela pale zipo, ana wasiwasi nazo. Si unajua zile, anajua mimi hela yangu pale ipo.
Ipo.
Kweli kawasha chuma na mbaa lake karudi kalikuta pale, katekenya chuma, chuma inakwenda usiku huo. Ngiki kakala chuma inaenda imeenda mwanangu, imeenda imeenda. Sasa imefika sehemu kama ile nahisi itakuwa usiku kama kwenye 8 8 9 hivi.
Mm.
8 8 9 hivi. Kuna karibia alfajiri.
Mm.
Yule mwamba tena akaenda akawa anataka kupumzika, anatafuta sehemu kuna guest alale, ili mradi alfajiri aamshe tena.
Hamshi tena. Mm.
Kaitia tena chuma pembeni pap, kuitia ile chuma pembeni, anafungua pale kata, michuzi haipo, hela zile hazipo.
Hazipo.
Alipagawa pale. Katika kupagawa unaona kabisa huyu mtu kapagawa, afu alikuwa anataka akalale wapi?
Pale.
Gesti.
Mm.
Yule mwamba ikabidi hangaike hangaike pale, mimi ikabidi nimetulia zangu kwenye kiroba mule mule tena kwa turuba yangu, ikamala nikawa nishatengeneza kijichaka changu, nikifika tu najipigilia, nalivuta ile turubai pap, najipigilia mule huku chuma inaenda tu kwenye mizigo, kwenye vile viroba nyuma huko.
Unajipigilia. Mm.
Imeenda yule mwamba sasa alivyotafuta ile hela hajaiona, ikabidi alale tu mule mule kwenye gari, afu alikuwa kachoka.
Ah.
Akapandisha kioo cha huko, akapandisha na cha huko, akalala mule. Na mimi pale nikaona hii chuma mbona muda mrefu imezimwa hapa, afu mwamba yuko wapi? Au kaenda kule kulala au yuko ndani ya gari yule? Koje nimtokee sasa ili ajue na mimi nipo hapo. Ajui kama nyuma kuna mtu toka pale, anajua wote alituacha pale kwa wale waasi. Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Ikabidi nijitokeze pale, nikagonga kioo kile kaka kakurupuka, si unajua zile.
Mm.
Bwana vipi? Nikamwambia bwana, he, wewe ulikuwa wapi? Mimi najua nimekuacha pale sijui nani da. Nikamwambia bwana sikiliza, mimi pale nilikimbia. Baada ya kukimbia nikaona nyinyi, nikawa nimejipanda zangu juu ya mti, nikawa nakusikilizieni nyinyi. Mmenitafuta sana pale na nini, nikawaona wale jamaa wanaondoka na wale wasi wakaingia zao porini. Wewe ulivyoambiwa poa na wewe pandisha gari lako, ingia kwenye gari lako jichenge. Mimi ndio pale pale tena nikashuka mdogo mdogo, nikaikimbiza gari mdogo mdogo, nikadandia kwa juu. Sasa mbona mimi toka kokote kunatoka sija kuona muda wote, nishasimama kuna sheri kama tatu hivi, nishasimama mimi nakojoa, nishasimama ndio wapi na sija kuona. Ulikuwa umejipigia sehemu gani? Kaambia mimi nilikuwepo nimejipigia hapa hapa juu tu. Kweli nyinyi wa Tanzania hiyo nuksi kweli, yani pale ndo alipo
Nyoko kweli yani. Akachoka jamaa.
yule mwamba akachoka yani. Ina maana kwa mimi naendesha wewe upo pale. Nikamwambia mimi naendesha niko hapo hapo nimejipigilia kwenye chaka langu, na hiyo yote toka nilipoingia hapo kwenye chaka sijatoka, yote na waogopa wale watu, ndio maana sijatoka.
Wale watu.
Yani hapo yeye umesimama ile chuma naona karibuni hata masaa mawili yanakatika, chuma haitembei haifanyi, ndio maana nimeona nitoke kuona vipi hapa ndombolo zake zikoje, mbona kimya alafu chuma haiendi. Ndio sababu ya wewe kuniona, bila hivyo usingeniona hapa mpaka tungefika.
Tungefika.
Na yule mwamba pale akanivulia kofia, akaniambia bwana kweli wewe hatari, wewe mwanangu unaweza kujificha. Yaani pale ndio yule mwamba akanivulia kofia, nikamwambia baridi. Sasa vipi? Nikamwambia bana yeye acha tu. Basi umeona kilichotokea pale? Yeye sasa anaanza kunihadisia yaliyojiri pale. Tulikutana pale na ua bora wewe ulivyokimbia. Yaani mlikuwa mnabaki wote. Sijui na nini afu wale jamaa wenyewe tupa tupa, yeye mwamba sana nihadisia mimi. Yaani acha zile zangu wenyewe, sijui yule mwamba wakati alipopanda hapa juu, sijui alizichukua yule muasi, sijui imekuwaje, lakini sielewi hela zangu zenyewe zimepotea, nakwambia hela zenyewe nilizochukua.